Habarini za wakati huu. Basi kipindi chetu cha leo kinahusu sentensi tu inayosema kwamba kwa neema za Mungu yote yanawezekana. Kwa neema za Mungu yote yanawezekana. Na tutatafakari sentensi hii ya kwamba kwa neema ya Mungu yote yanawezekana kwa kuangalia maisha ya watakatifu Petro na Paulo. Watakatifu hawa Petro na Paulo wamejulikana kama miamba ya kanisa, miamba ya imani. Hebu tujifunze maisha yao na tuone safari yao yote mpaka kufikia kuwa miamba ya imani, ili namna gani na sisi tunaweza tukapata jambo la kutuletea mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, maisha ya Petro na Paulo hayakuwa lele mama, yalikuwa maisha yenye changamoto za kutosha, maisha yaliyoenda toka negative mpaka kwenda kwenye positive kubwa kabisa. Kama imetokea kwa watakatifu hawa, hata kwetu inawezekana. Hebu tuanze kuwadadavua mmoja mmoja. Tuanze na Mtume Petro. Mtume Petro, ndugu zangu, alikuwa mvuvi. Mvuvi tu wa kawaida, mvuvi wa samaki, anabeba nyavu zake na kwenda mtoni kuanza kuvua. Lakini wakati anaendelea na kuvua samaki, Yesu akamwambia Petro, alimuita hivyo, Petro, usiogope, kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hivyo Yesu ungeshtuka, eh? Watu mimi nawavuaje? Yaani ache kuvua samaki nivue watu, nawavuaje hawa watu? Lakini Yesu alimwambia hivyo. Na akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Hey, wakati Petro anaendelea kushangaa, anamwambia tena, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Lolote utakalokuwa umelifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hayo maneno ni mazito ndugu yangu, ni mazito. Yaani toka mimi kuvua samaki sasa hivi niambie napewa na funguo za ufalme wa mbinguni, na naambia nitakalofunga limefunga, nitakalofungua limefunguliwa. Maneno mazito eh? Lakini Mtume Petro aliyapokea yale, akaendelea kuishi kwa imani kabisa, akiwa anafuatilia sasa maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo kila wakati, nini anatakiwa kufanya alifanya kwa kadri ambavyo Yesu alimuelekeza. Siku moja Yesu alikuwa anatembea kwenye maji. Wakati anatembea kwenye maji, na Mtume Petro ili kuonyesha imani yake kubwa kwa Yesu Kristo akasema, Bwana uniite, uniite na mimi nitembee kwenye maji. Yesu akasema, hilo tu mbona dogo, njoo. Basi Petro naye akajaribu kuanza kutembea kwenye maji. Amefika katikati pale, mara akasikia upepo mkali sana, anazama. Alipoona upepo akasema, Yesu nazama, Yesu nazama. Yesu basi akamwambia upepo tulia. Basi akamwokoa, akamrudisha kwenye kule ufukweni, naye akaanza kutembea kama kawaida. Sasa hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba uoga ni adui wa kusonga mbele siku zote. Ukiwa na hofu, yaani unatawaliwa na kwamba acha uwezi, acha uwezi, hata kwenye mambo ya kawaida tu, kwenye maisha yetu ya kila siku, na mtakuwa mashahidi zangu nyinyi wenyewe. Kila mahali ambapo ulijaribu kufanya ukafanya kwa kuogopa, hukuweza kusonga mbele. Lakini leo tunaambiwa hata ukiogopa, mwambie Yesu Kristo, ninaogopa, nina wasiwasi, alafu yeye atakuondolea huo wasiwasi. Na tukiweza kuishi kwa kumtegemea yeye, hakuna wasiwasi utatusumbua katika maisha yetu ya kila siku. Hiyo ni sehemu fulani tu ya maisha hayo ya Mtume Petro. Lakini siku moja Yesu akiwa amekaa tu na wanafunzi wake, na mimi huwa nasema kwamba hapa Yesu alifanya umbea mtakatifu hivi. Aliuliza wanafunzi wake, hivi mimi nakaa na nyinyi kila siku, hivi watu wananihitaji mimi huku? Watu wanasema mimi ni nani hasa? Basi wanafunzi huyu alisema lake, mwingine anasema, wengine wanakuambia wewe Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe Elia, mwingine anasema wewe Yeremia, mwingine anasema wewe, wanasema wewe ni mmoja wa manabii tu hao, mmoja wa manabii hapa. Basi Yesu akasema, okay, hao wanasema hivi, nyinyi mnanihitaje? Hapo palikuwa kimbembe, hapo palikuwa na kazi kidogo, ukapita kimya kidogo. Mara Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwangalia akasema, heri wewe mwana wa Bar-yona, kwa maana mwili na damu havikufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mwili na damu havikufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Hii maana yake Yesu alikuwa anakiri kwamba alichosema ni sahihi. Yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo wanafunzi wengine wote walinyamaza kabisa kimya. Kwa hiyo yeye ule upako ambao alishapewa toka mwanzo ukaendelea kujijenga kujijenga na akaweza kutamka hili. Lakini yote tunaambiwa yalifanyika hayo ili andiko litimie. Basi pamoja na hayo yote, lakini ubinadamu bado, Petro na Paulo ni binadamu alikuwa. Kwa hiyo siku moja au siku ule wa kuteswa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Kama mnakumbuka vizuri ile safari ya mateso, Petro alimkana Yesu mara tatu. Alipoona hali inakuwa tete, bana anaburuzwa huku na inakuwaje, anaelekea kwenye akaogopa sana. Alipoambiwa hivi, wewe unamfahamu huyu? Nini? Mimi simfahamu kabisa. Fikiria huyu ambaye amepewa ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni, mimi simfahamu kabisa. Mara ya kwanza. Mara ya pili kaambia, wewe mbona unavyoongea inafanana na yeye huyu, wewe utakuwa unamfahamu. Sasa mimi nishaambia simfahamu. Akageuka anaondoka. Wakati ageuka anaondoka, anambia hata unavyotembea kama yeye, wewe unamfahamu, utatueleza. Akasema nishasema mimi simfahamu. Baada ya kusema hayo, jogoo likawika. Akashtuka, ndo anafunguka sasa. Nilishaambiwa nitamkana mara tatu na mara tatu jogoo atawika. Yaani akaanza kushtuka. Hiyo ilikuwa siku mbaya sana kwake, lakini basi ndio imekwisha tokea. Anafanya nini? Imekwisha tokea. Hiyo ilikuwa ya Mtume Petro. Lakini pamoja na hayo yote, kwa sababu tayari Kristo alishasema yeye atajenga kanisa juu ya ule mwamba, basi alipofufuka alimkabidhi kanisa rasmi. Alimkabidhi kanisa rasmi, lakini alianza kumuuliza Simoni Petro, wanipenda? Anasema wewe wajua Bwana mimi ninakupenda. Akamwambia chunga kondoo wangu. Akamuuliza mara ya pili, Simoni Petro, unanipenda? Bwana, unajua mimi ninakupenda. Akasema lisha kondoo wangu. Akamuuliza tena mara ya tatu. Ni swali lile lile. Petro unajua alishtuka sasa. Sasa Bwana, unajua kabisa niseme nini sasa? Wewe unajua mimi nakupenda. Akamwambia chunga kondoo wangu kwa mara ya tatu. Kwa hiyo pale ni rasmi kabisa Kristo alikabidhi uongozi wa kanisa kwa Mtume Petro, yule ambaye alikuwa mvuvi wa samaki huko nyuma. Basi ile siku ya Pentekoste, baada ya kuwa tayari kashakabidhiwa sasa, siku ile alipewa Roho Mtakatifu, alihubiri kwa nguvu kubwa, kuhubiri kwa mataifa yote, na yeye sasa tayari kuwa kiongozi mkuu wa kanisa ambaye aliliongoza kanisa kwa hekima kubwa, kwa akili kubwa na kwa kila namna ambavyo Roho Mtakatifu alimjalia kufanya. Tuishie tu hapa. Yaani ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 16 kuanzia aya ya 13 hadi ya 19, unaona hii story yote ambayo naisema juu ya Mtume Petro ambaye amegeuzwa kabisa kutoka mvuvi wa samaki mpaka kuwa yeye mwenye funguo za ufalme wa mbinguni. Yote yanawezekana kwa kutumia neema za Mungu. Hebu tumwangalie Mtume Paulo, na yeye naye ni mwamba wa imani. Mtume Paulo tumesikia alikuwa anaitwa Sauli. Sauli ambaye ni mtesaji wa kutosha. Je, kila anayemwona ukisema tu wewe ni wa Kristo uawa. Walikuwa wanasema anatumia panga moja, alikuwa anaitwa panga la Kirumi. Mapanga ya Kirumi yanakata, akifanya yani hakurudi mara mbili, ni kichwa huko, mwili huko. Hiyo ilikuwa kazi anaifanya Sauli. Na siku moja sasa alikuwa anaelekea Damasko kule kwenda kutesa watu, kwenda kuua watu. Na akaomba na barua kwamba aingie kwenye masinagogi yote. Akaandikwa kweli zile barua, aingie kwenye masinagogi, yuko safarini kwenda Damasko. Kabla hajapita kule Damaski kule njiani akakutana na mwanga mkali umetoka kila mahali. Basi akajikuta anaanguka chini, haoni tena. Hii imekuwa nini? Mara akasikia sauti, we Sauli, mbona unaniudhi? Akasema nakuudhi, kwani we nani? Kristo anamwambia mimi ni Yesu unayeniudhi. Unaua watu wangu bila kosa lolote. Haya, kuanzia sasa funga safari kwenda mjini, utaambiwa nini cha kufanya huko. Lakini akiangalia hivi hamuoni. Kwanza akawa haoni kabisa. Kwa hiyo alipata upofu wa ghafla, na alipofika mjini siku tatu hakuweza kuona, hali wala hanywi chochote. Lakini baada ya hapo Sauli ambaye sasa alikuwa Paulo, alikuwa yeye ndio mtangazaji wa neno la Mungu maarufu kweli kweli. Wote tumeshasoma nyaraka nyingi za Mtume Paulo. Matendo ya Mitume ameandika yeye. Warumi, Wakolosai, Wagalatia, Wakorinto, Wathesalonike, yani barua nyingi. Kwa Timotheo kaandika barua nyingi. Lakini na yeye aliteswa sana kwa sababu kila anapokwenda wanasema huyu anatangaza, anapigwa mawe kwa sababu anajulikana yeye ni mtesaji, anakuja kutuhubiria kitu gani? Hamna mtu aliyekuwa anamkubali, wote walikuwa wanamuogopa. Sasa katika hali hiyo hata kazi ya kuhubiri ilikuwa ngumu sana kwake, lakini kwa neema za Mungu aliweza kuifanya. Akiwa gerezani kule aliandika barua nyingi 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 za kuendelea kutangaza neno la Mungu.
Kwa neema za Mungu yote yanawezekana. Ninataka kusema nini hapa ndugu zangu? Hii miamba ya imani, maisha yao yalikuwa ni kona mbili tofauti, kule walikotoka na kule walioishia kama miamba ya imani ilikuwa ni kona mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo ina maana hata kwenye maisha yetu ya kawaida inawezekana kufanya mabadiliko kwenye biashara zako. Unaweza kuwa unapata hasara kila wakati, lakini inawezekana ukimwendea Mungu ukasema, kwani imekuwaje? Kwa nini napata shida hivi? Utaangaziwa, utapata neema ya kufikiria, ngoja hapa nabadilisha hiki, pengine mtaji ni mdogo, nipate mtaji hapa, pengine niongeze nguvu zaidi. Yote inawezekana. Kutoka kuwa lofa kabisa na kuwa tajiri inawezekana kabisa. Lakini hata katika maisha yetu ya kiroho haya, kila jambo linawezekana. Usiseme mimi mdhambi, mimi mlevi tu, mimi wanajua mimi mvuta bangi tu, siwezi kubadilika. Hapana, amua, amua sasa. Kwa neema ya Mungu yote yanawezekana. Ndugu zangu, yote yanawezekana. Tulenge kubadilika, tudhamirie kubadilika, tudhamirie kuwa wana wa Mungu. Yote yanawezekana. Tunaweza kutoka negative kabisa huko mbali tukaenda positive kabisa huko mbali, lakini lazima iwe kwa neema ya Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana katika maisha haya, hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua, kwa sababu Mungu anatuwezesha. Kwa hiyo hata tunapoishi maisha yetu ya kawaida, tujue yupo Mungu. Tunapojipanga, ukamilisho wa binadamu ni mwili na roho. Kwa hiyo fikiria zile shughuli zako zote za kimwili, zifanye zikutakatifuze, zifanye zitengeneze roho yako kuwa sawa. Yote yanawezekana. Ndugu zangu, nilifikiri leo nikushirikishe hili ili yule ambaye alikuwa anatamani kukata tamaa kwamba hili haiwezekani tena, mimi nishapotea sana, ajue kwamba kurudi inawezekana. Ni kwa neema za Mungu yote yanawezekana. Tunajua ule msemo tena Mtume Paulo kule wa Filipi sura ya 4 nafikiri aya 13, anasema tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu ili tuyaweze yote anayotamani tuyatende. Sema Mungu nataka kukutumikia, atakuwezesha tu kumtumikia. Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Basi nafikiri nimejaribu hapo kidogo kushirikisha hilo. Ni kama umependa hii basi nikuombe like, lakini subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, subscribe ili tupe nguvu zaidi, lakini share basi kwa watu wengi zaidi, ili watu wengi wanaoamini kwamba kwa neema ya Mungu yote yanawezekana waweze kuwa wengi zaidi. Na kwa namna hiyo, kwa pamoja tutafanya dunia hii kuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Asante sana kwa kunisikiliza and bye for now.